Ni pumzi ya Mungu, roho yako. Una thamani ambayo haielezeki. Nisomee Luka mlango wa 23 mstari wa 39.
Na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana akisema, Je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe humwogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo? Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali mtu huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, E Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amin nakuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Naomba ukae bila kuondoa mkono wako mahali ambapo palikuwa na tatizo. Nasema palikuwa na tatizo kwa sababu that's the end of your pains. Ni tumbo, ni vidonda, ni moyo, ni ini, ni figo, ni mgongo, ni accident, ni operation ambayo inafura, ni kichwa chochote, hata na nyumbani kwako. Kuanzia leo, acha kuuza mashamba. Kuanzia leo, acha kuuza ng'ombe, acha kuzunguka na mke wako, acha kuzunguka na mama yako, acha kuzunguka na mtoto, acha kwamba unaweza kuanzia leo kuweka hela ya magonjwa kwa kazi nyingine. Sasa sina muda wa kufundisha hilo somo la divine healing, kuponywa. Yaani unavyosema Yesu Mungu ni mponya, yaani unavyosema Mungu ni kuponya kila kitu. Sio kuponya kila kitu. Yesu akiingia kwako, sikiliza niwaambie, ni watu mnasema mmeokoka. Yesu akiingia ndani mwako, Yesu Kristo, hiyo ndio kazi yake iliyompeleka msalabani Golgota. Imeandikwa kwenye waraka wa Petro, kwa kupigwa kwake msalabani tayari sisi tumepona. Haleluya! Sasa nisikilize, Yesu alipoangikwa msalabani, nisikilize sasa, weka mkono wako mahali panapo, usiondoe. Yesu alipoangikwa, aliposulubiwa msalabani, alisulubiwa yeye na wahalifu wawili. Yesu alipouawa akatundikwa kwenye mti kama huu hapa, kwenye mlima mmoja kule Israeli unaitwa mlima wa Golgota. Na maana hilo Golgota ni kwamba ule mlima ulikuwa una sura ya fuvu la kichwa. Ndio maana ya Golgota, fuvu la kichwa, kichwa cha mtu. Kwa hiyo Yesu akawekwa pale msalabani kwenye ule mlima, upande wake wa kulia, upande wake wa kushoto walisulubiwa pia watu wawili wahalifu. Mmoja kushoto kwake Yesu, Yesu hapa katikati, kushoto kwake kasulubiwa hapo mtu mwingine, kulia kwake kasulubiwa hapo mtu mwingine. Sasa Yesu alikaa pale msalabani saa 3 asubuhi, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 6, masaa 6 akiwa ananing'inia pale msalabani kwa ajili ya kila jambo ambalo Mungu wa mbinguni angekuhukumu kwalo wewe na mimi. Kwa ajili ya jambo lolote ambalo Mungu wa mbinguni angekuhukumu una hatia wewe au mimi, lolote lile. Sasa naomba nikwambie habari za Mungu wa mbinguni. Tunaishi humu duniani kama tunaishi kwetu. Badilisha mawazo hayo leo. Kuanzia leo, badilisha mawazo hayo ya kuishi duniani kama tunaoishi kwetu. Change the cause of your attitude. Badilisha mawazo hayo leo. Ukitaka kuona jua limeanza kuchomoza kwenye nyumba yako na kwenye maisha yako, badilisha attitude, badilisha mtazamo, badilisha hiyo tabia, badilisha hayo mawazo, badilisha hayo dhana ya kwamba mimi niko poli, niko Tanzania, mimi ni wa kwangu na mke wangu na watoto wangu na baba yangu na chakula changu na ng'ombe zangu na mbuzi wangu. Hapa ni kwangu, hakuna anayehusika na mimi hapa. Nataka nikujulishe 100%, 100%. Hata mbu mosquito akija usiku akaanza kukunyonya damu, Mungu anaangalia yule mbu namna yake kunyonya damu. Mungu wa mbinguni. I want to start from there. Mungu wa mbinguni. Mungu wa mbinguni.
Naongea habari ya Mungu wa mbinguni. Ukichana nywele zako namna hii, pakadondoka unywele mmoja ukaanguka chini. Ndio maana unasikia kwenye Biblia, hata unywele wa kichwani mwenu hawezi kuanguka chini pasipo Mungu kujua. It's biblical, imeandikwa hapo. Yaani unachana nywele zako ya alafu uondoke uende zako Moshi, unasafiri kwenda Moshi. Kwa hiyo unachana nywele haraka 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 au unasuka. Yaani unywele wako mmoja one hivi ukidondoka kwa kichana ile, anauona huo unywele ukidondoka chini. Hiyo sio kwamba utakuwa umemkaribisha Mungu, njoo angalia unywele wangu. Upende usipende, nipende nisipende, popote huko bafuni unaoga, unapika ugali jikoni, unafua nguo, chochote chochote. Kule hospitali kuna darubini inaitwa microscope. Kwa hiyo daktari anachungulia, ndipo ukipeleka damu yako anapima kwa kuangalia kutumia darubini kama kuna vidudu kwenye damu yako au kwenye mkojo au kwenye chochote, amepima. Ana darubini ya kuangalia virusi vya ugonjwa, viini vya ugonjwa. Ndivyo Mungu wa mbinguni anavyokuangalia kama daktari anavyoangalia kwa darubini. Ukilijua hilo leo, ukilijua hilo sasa hivi, ukaondoka nalo hapa, umeshaingia kwenye ushindi, angalau nusu ya ushindi wa kila kitu cha kushinda kwenye maisha yako kuhusu dhiki na mauti na dhiki na adha za dunia hii na mateso na mahangaiko hadi mahangaiko ya jehanamu. Utakuwa umeshashinda sehemu kubwa ukianza kujua kwamba Mungu wa mbinguni kumbe ananiona. Sasa la pili, volume 2, sio kwamba anakuona kila kitu unachofanya, anakuhurumia kwenye kila kitu ambacho kinakutokea kibaya. Usidhani kwamba Mungu kule kule mbinguni kwa tutaonana siku moja huko. Never. Yaani ni kama mama anavyopakata mtoto wake kwenye kanga, akamfunikia hivi kwenye kanga na kitega akamfunikia, anamnyonyesha, hataki hata watu. Ndivyo Yesu anavyokushika hivi. Sasa wewe kama mtoto yule ambaye mama anamshika hivi, ndio naongea siku moja hapa, kuna watoto ambao mama anawachapa. Unaweza kufikiria mama anamchapa mtoto wake wa miezi 13. Kuna watoto ambao ni wa miezi 13, ameshaota meno mawili ya juu na mawili ya chini. Sasa mama yake kama kawaida, kwa mama anavyompenda mwanae anamfunika namna hii. Sasa kuna watoto ambao sijui wanaanzia wapi huo ukorofi tangu wakiwa hata wananyonya, anang'ata chuchu ya mama yake nga, nga, na vimeno vyake. Usishangae kumuona mama huyo anamtandika kofi bila kutamani kumtandika kofi. Mtoto mdogo ambaye hajaanza hata kutambaa, mama anamchapa, unang'ata namna hii, kwanza sikunyonyeshi tena. Mungu afanyeje wakati unataka kumng'ata? Amekukumbatia namna hii, Mungu afanyeje wakati unataka kumng'ata? Na matokeo yake sasa unaanza kuumwa tumbo. Wako watoto namna hiyo. Mimi ni mzazi, nimelea watoto. Kwa hiyo tabia ya watoto kung'ata chuchu za mwanadamu nazijua. Lakini mama alitaka nini? Anavyomfunika mtoto wake kwa fahari namna hii, kwa fahari na kwa kumpenda ajabu. Acheni mwanangu. Mama anaona fahari namna hii, ndiye anakuja kubadilika na kumgeuka na kung'ata chuchu yake, anataka kuikata kabisa kidogo chuchu. Mama afanye nini? Anaendelea kumwambia asante sana Mungu wa mbinguni. Yesu anakuangalia kila kitu chochote, hata unapokoa. Lakini unapokuwa sasa unamng'ata, unamtukana, unambeza, unamdharau, unamkinai, unafanya kitu kinyume naye, afanyeje Mungu wa mbinguni asikuachie shetani akushambulie? Ndio maana unaona watu wanasema mimi ni Mkristo, oh, mimi nimeokoka, lakini hamna. Unaweza kuwa umeokoka na hapo unakoa damu. Amekuachia Mungu wa mbinguni kwa sababu amekuachia Mungu wa mbinguni kwa sababu wewe haushikiki, haupendeki. Mpende Mungu, mgeukie Mungu aliyekupa leo, uone matokeo ya maisha yako. Fanya hivyo leo uone. Sasa nisikilize. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Akaondoka Yesu akaenda msalabani Golgotha. Sasa nikuletea habari za Yesu pale msalabani Golgotha. Nikuletea habari za Yesu pale msalabani Golgotha. Yesu akatundikwa msalabani kwa sababu ya kubeba hukumu zako zote. Nisikilize, kwa sababu ya kubeba hukumu zako zote, any trace, any element, kitu chochote. Hata kama Mungu aliwahi Aliwahi kukuchoka kwa sababu ya yani unasunya, unakasa. Yani kwa kosa lidogo likubwa, sio tu kuua mtu, hata kusunya mama yako, kusunya baba yako, kumtesa mke wako, kumtesa mume wako. Yaani mume wako anaenda anafanya kazi, anataabika, alafu matokeo yake wewe akiondoka akaenda kwenye vibarua, sijui anarudi hapa kesho yake. Unafanya mambo, unakosa heshima kwenye ndoa. Baba anaondoka atarudi wiki ijayo, mama anaondoka na pasua, anaanza kutafuta sijui wahuni gani huko. Kosa lolote utakalolifanyia mtu yoyote au kafanya Mungu mwenyewe, kosa lolote ni uncountable, lazima utawajibika tu. Hilo ndiyo maana nakwambia kwa mkato mkato kwa sababu ya muda. Hiyo ndiyo maana ya Yesu kuuawa msalabani. Yesu akapewa mwili. Nimekuwa nikizungumza Yesu akapewa mwili. Yesu ndiye muumba. Hapo mwanzo kulikuwepo neno. Nimezungumza neno mara nyingi sana. Hapo mwanzo kulikuwepo neno. Yohana mlango wa kwanza utasikia hapo mwanzo kulikuwepo neno. Naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na pasipo yeye neno hakuna chochote ambacho kimeumbwa, kilichoumbika, tunachokiona tusichokiona. Yesu ndiye aliumba vitu vyote. Neno alikuwa anaitwa neno, hata sasa anaitwa neno la Mungu. Yesu ndiye ameumba, is the sole creator vitu vyote. Watu wanadhania kwamba Yesu ameanzia kwenye tumbo la Mariamu. No! Yesu hajaanzia kwenye tumbo la Mariamu kama mimi unavyoniona hapa nimeanzia kwenye tumbo la mama yangu. Ndipo sasa anatoka mtu anaitwa John Pallangyo. No. Yesu alikuja akaingia kwenye tumbo la Mariamu akitoka juu mbinguni akiwa yeye ni roho. Yesu ni roho. Tunavyozungumza Mungu wa mbinguni, Mungu wa mbinguni ni roho. Kama unavyosema huyu mtu amekata roho. Wewe mtu anapofariki hapo umewahi kuona roho yake ikitoka? Madaktari wamejitahidi tangu hii dunia iwepo mpaka leo kunasa roho ya mtu anapokata roho, wameshindwa. Unaweka hapo vitu vyote vifaa kwamba ile roho inapotoka ni inase, nishike na hii chupa, niweke kwenye huu mpira alafu nionyeshe watu. Hakuna mtu anaweza kunasa roho yako, roho yangu inapotoka ikaachana na mwili, kwa sababu roho yako ni pumzi. Mungu alipulizia ukiwa ndani kwenye mwili wa mama yako. Ni pumzi ya Mungu, roho yako. Una thamani ambayo haielezeki. Una thamani, na ndio maana mtu hafi. Mtu mwanadamu hafi. Ng'ombe wanakufa, mbuzi wanakufa, punda wanakufa. Mwanadamu hafi kwa maana yani ikaisha, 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 ikaisha. Roho yako ikitoka ikaachana na mwili, wanafukia mwili. Roho yangu ikaondoka ikaachana na mwili wangu, naona hapa mtafukia mwili wangu, lakini hamtafukia roho yangu. Ogopa kuanzia leo unavyocheza na roho yako, itarudi kwa alikotoka. Roho yako ikitoka leo hii wakakuzika wewe mwili wako anzia kichwa mpaka nyayo, lakini kile kilichotoka kinachoitwa roho kitarudi kwa mwenyewe wake, kwa sababu hicho hakifi. Sasa kitarudi kwa mwenyewe wake ni mawili, atakipokea ama atatupa kwenye jalala la kutupa takataka. Ndipo nasikia sasa jehanamu ya moto. Kwa wale ambao wanapokufa roho ikatoka, hawawezi kupokelewa tena kule walikotoka, maana hawafai kuishi na Mungu, walikuwa wameshaoza na wameozeshwa na shetani. Sasa ile roho imekaa kumtumia shetani miaka yako yote, imrudieje Mungu wa mbinguni? Ataitupa jehanamu pamoja aliko shetani. Sasa Mungu ni roho, kama roho yako inavyotoka, na Yesu ni roho, na Roho Mtakatifu ni roho. Yesu Mungu Mwana alipewa mwili kwa kuingia kwenye tumbo la Mariamu, kwa sababu Mungu alitaka mwili wa Yesu unawezekana kuuawa. Alichokuwa anataka Mungu ni kuuawa. Sasa huwezi kuiua roho, huwezi kumpa mtu pale ukampa panga, mkuki, sime, kisu, shoka, ukamwambia uwe roho, hawezi. Na sasa ilitakiwa mtu wa kuuawa kwa sababu ya dhambi zako. Na dhambi zako sio roho yako ilifanya dhambi, ni mwili. Mdomo wako ndio unaotukana, macho yako ndio yanafanya uovu, masikio yako ndio yanasikiliza uovu, mdomo wako ndio unatukana na kusengenya, mikono na miguu yako ndivyo vinakwenda kufanya uzinzi, uasherati, kuiba, kuroga na kuua watu. Kwa hiyo mwili wa nyama na damu wa kwako ndio ambao umekuwa ghasia kwa Mungu wa mbinguni. Anatafuta mwili sasa kuua badala ya mwili wako. Ndio maana Yesu akapewa mwili wa kuuawa. Bas, that's all.
Kwa Yesu alipewa mwili unaowezekana kuuawa, kufidia mwili wako usiuawe jehanamu. Mpe Yesu makofi, Gloria. Mpe Yesu makofi mengi sana. Yesu alipewa mwili kufidia mwili wako pamoja na roho yako usiingie jehanamu. Kumbuka hilo. Yesu alipewa mwili. Hakuwa na mwili, alikuwa ni roho tu. Kama Mungu alivyo roho tu, kama roho yako ilivyo roho tu, kama Roho Mtakatifu alivyo roho tu. Sasa Mungu muumba, baada ya kuisoma dhambi kwa miaka 4000, maana hii dunia tunayozungumzia sasa hivi hapa ya wanadamu ina miaka 6000. Hii dunia ambayo iko ya Adamu na Eva, tangu Adamu na Eva aumbwe mpaka leo ni miaka 6000. Yesu amezaliwa miaka 2000 iliyopita. 2000 iliyopita ukiondoa kwenye 6000 nabakia 4000. Kwa dhambi iliyokuwepo duniani, dhambi mwanadamu kufanya mambo ambayo Mungu hataki, yalianzia Adamu na Eva mpaka Yesu anakuja kuzaliwa miaka 4000 mbeleni, ni kutafuta dawa ya dhambi. Kwa hiyo Yesu unaweza kumuita dawa ya dhambi vile unavyokusema wewe kwamba labda chloroquine ni dawa ya malaria. Yesu Kristo ni dawa ya dhambi in very simple language, dawa ya dhambi, full stop. Na kama ni dawa ya dhambi, ni dawa ya hukumu ya jehanamu, full stop. Mpige Yesu makofi mengi sana, kwa sababu hakuna atakaye kanyaga jehanamu bila kuwa na dhambi inayosababisha yeye kwenda jehanamu. Kwa Yesu amekuja akapewa mwili kwa sababu ya kwenda msalabani Golgotha, auawe, aifie dhambi yako na dhambi zangu. Ameshamaliza hilo sasa. Kazi ni kwako, kazi ni kwangu, kuweka tiki hilo ama kuweka X. Yesu nakukubali, huo umeshamaliza swala la dhambi zangu, nakukubali. Au unasema Yesu nakukataa, naweka X. Mimi sitaki uwe umeshamaliza swala la dhambi zangu, nabakia na dhambi zangu hizo hizo. Hiyo ndio inaitwa kuokoka, kuokolewa. In fact sio kuokoka, ni kuokolewa, kusamehewa. Sasa huyu mtu nimeshabeba hukumu ya dhambi zake kwa mauti ya mwili wangu mimi, Mwokozi wake. Ndio maana Yesu anaitwa Mwokozi, the Savior. Anakusamehe dhambi zako, na kwa matokeo yake sasa jehanamu huna sababu yoyote, kigezo cha kwenda. Maana sasa mahakamani unahukumiwa shilingi 500,000, shilingi 500,000 huna. Anatokea mtu hapo anasema mimi mtamlipia mtu 500,000. Kesi imeisha, madai yako yameisha, shilingi 500,000 faini mahakamani. Ndugu hakimu, sina, nisamehe. Huwezi kusamehewa. Una fedha, una fedha. Kama una 500,000 unaenda gerezani kwenye hukumu, gerezani miaka 3. Anaibuka mtu hapo anasema, ndugu hakimu, ndugu hakimu, naomba kabla hamjamweka pingu na kumpeleka magerezani, naomba sasa mimi nitamlipia huyu mtu. Kwa Yesu ndio anaitwa mlipia hukumu ya dhambi zako na za kwangu. That is what is called salvation. Sio hii huku tunasema yeye nimeokoka maana yake sisinywi pombe. No, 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 no. Kuokolewa maana yake ni Yesu amalize kesi lako mbinguni kwa Mungu. Na anamaliza kwa huyu mtu anaitwa John Pallangyo, nimeshamsamehe deni lake la shilingi 500,000, muacha aende nyumbani kwake Tengeru. Huyu mtu anaitwa Mariamu, nimeshamsamehe dhambi zake, kwa hiyo muacha asiingie jehanamu, gerezani jehanamu hapana, sasa aende nyumbani kwao mbinguni kwa Mungu. Jiandae kuingia mbinguni kwa Mungu. Jiandae kuingia mbinguni bila sababu yote. Yaani huna tena mzigo. Kutukana kwako, kuiba, kutukana, uasherati, uzinzi, chochote kile ambacho umetenda, usijali hicho. Yuko ambaye ameshachukua fidia ya hukumu yako yote. Sasa kazi yako ni kuanza kutumikia taji la uzima. Tumpe Yesu makofi mengi sana. Sikiliza nikwambie neno. Kwa hiyo Yesu akauawa msalabani Golgotha. Ameshazaliwa, ameshafikisha miaka 33 na nusu. Ameshajikubali yeye mwenyewe bila kushurutishwa, naenda mwenyewe msalabani kwenda kuuawa, wala sishurutishi na Mungu wa mbinguni. Mimi mwenyewe hawa wanadamu nilioumba, naenda mwenyewe, najitoa kuwa dhabihu na sadaka kufidia hukumu ya dhambi zao. Akawa msalabani Golgotha. Kushoto kwake kawekwa pale mhalifu, kulia kwake mhalifu. Sasa nisikilize, usitoe mkono wako. Ili neno ninalokwenda kusema sasa hivi ndilo linakwenda kutenda kitu cha ajabu. Chochote, ugonjwa wote kwenye mwili wako right now. Yaani nikimaliza kusema hili nitakwambia toa mkono wako mahali panapouma. Nisikilize kwa makini. Akiwa pale msalabani Golgotha, kulia kwake kuna mtu ameandikwa hapo mwizi, mhalifu, criminal. Na upande huu kuna tena mhalifu, criminal.
Kwa hiyo ni watatu, Yesu yuko katikati. Mmoja katika wale wahalifu wawili akaanza kumdhihaki Yesu. Akamwambia, wewe sio Mwokozi, wewe utuokoe na sisi. Mbona wewe tulikuwa tunakusikia tangu juzi na tangu jana kwamba wewe unaitwa ni mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu vipi na uko hapa pamoja nasi? Na sasa nisikilize. Na nakwenda kwenye slow motion. Sielewi ni huyo wa kulia, sielewi ni wa kushoto, lakini mmoja wapo akaanza kumwagia Yesu matusi na dharau na kebei na dhihaka. Yaani badala ya kujali yeye anachopata pale mateso yake, anaanza kumwangalia Yesu kwa pembeni hivi, anamwambia, unafanya nini hapa na sisi ndugu? Wewe si ndio ulikuwa unajifanya mwana wa Mungu, tunakusikia ukihubiri huko mara mnafufua na Lazaro. Sio wewe ulikuwa unafufua na Lazaro hizi na viwete na vilema na viziwi, sio wewe? Sasa imekuweje huko hapa pamoja nasi ndugu, kumbe na wewe ni jambazi kama sisi tu. Mbona umeshindwa kujiokoa alafu tuokoe na sisi? Akamdhihaka, akamrudikia ambayo hakuelezewa yote hapa, dhihaka anazomtukana Yesu, akatukana mpaka kwa katoke. Maana Yesu alikuwa pale msalabani kwa masaa 6. Sasa wewe fikiria kwamba mtu anatukana Yesu kwa masaa 6 masaa mangapi hapa msalabani? Anatukana na nyamaza, anamtukana na nyamaza, anamtukana na nyamaza. Yule mwingine sasa, mhalifu upande ule mwingine, amesikiliza kwa masaa mengi sana mhalifu mwenzake anavyomtukana Yesu pale msalabani. Tuseme sasa yule mhalifu mwingine yuko upande huu wa kulia, amesikiliza, amesikiliza, akaanza kumjibu sasa mhalifu mwenzake anayemtukana Yesu. Akaanza kumwambia, hivi wewe unavyomwagia huyo hapa msalabani aliyoko katikati yetu, unavyomwagia matusi, hivi wewe umesahau kwamba tuko hapa kwa uhalali kabisa wa mabaya yetu tumetenda, tukamtendea Mungu, tukatendea watu, na sasa tunapokea ujira wa halali wa sisi kuuawa kwa mateso ya kuanguka msalabani. Mimi na wewe hapa, namjibu mwenzako, mimi na wewe hapa tuko kwa sababu ya uhalali wa maovu yetu na tabia zetu na matendo yetu. Tunakula, tunapanda, tunavuna tulichopanda. Huyu ambaye wewe unamtukana kafanya nini? Mbona huyu unayemtukana hapa hajafanya lolote? Nisikilize. Sasa anamwadibisha. Na yuko pale wanakata roho. Wanakata roho, yani saa yote tu roho itatoka. Akaacha sasa hivi kuwazia magonjwa yake na mateso yake na mauti inayomlengalenga na maumivu ya misumari na maumivu ya kupigwa. Akaacha, akaanza sasa kumhubiri huyu. Yaani ni mwivi pale msalabani, anamhubiri mwivi mwenzake kwamba mbona huyu ni mtakatifu, Yesu aliangikwa katikati yetu hapa, mbona ni mtakatifu, mbona hana hatia lolote. Mimi nakuuliza hivi huyu alijuaje kwamba huyu Yesu hana hatia? Akaanza kumnyamazisha mwenzake, wewe unamtukana nini huyu aliangikwa hapa, hana hatia lolote. Biblia yako inasema akamwambia yule mwenzake, huyu hana hatia yoyote, mimi na wewe tuna halali ya haya tunayotumikia kwa sababu ni kwa sababu ya matendo yetu. Huyo ambaye yuko katikati yetu unayemwagia matusi na dharau na kebei hana hatia yoyote. Baada ya kusema, baada ya kumwadibisha na kumkemea huyu na kumhubiri na kumnyamazisha, hana hatia yoyote, sisi ni halali yetu, tuwawe hapa, tuwawe hata milele, lakini huyu mwache, hana hatia yoyote. Akisha kumaliza kusema hayo, akasema, Yesu mwana wa Mungu, Mwokozi wa ulimwengu, Bwana. Kwenye kitabu chako imeandikwa kwa kifupi, lakini lazima aliongea maneno mengi sana. Yesu uliangikwa msalabani bila hatia. Umeangikwa msalabani bila hatia. Mwenzangu huyu anakutukana na kukebei na kudharau, mimi ninakatana na yeye, wewe huna hatia. Sisi tunatumikia, tunavuna tulichopanda. Akasema maneno haya ambayo ndio nataka useme. Yesu, huna hatia, ninakuomba unikumbuke unapokwenda kuingia kwenye ufalme wako wa mbinguni. Mfalme, saa ile unapoenda kuketi kwenye kiti cha kutawala mbinguni na duniani, naomba unikumbuke. Naomba unikumbuke saa ile ya wewe unapokwenda kutawala. Hivi wewe unajuaje anaenda kutawala huyu? Naomba unikumbuke saa ile unaenda kutawala. Niko hapa natumikia niliyopanda, maana anaotesha maharage atavuna maharage, anaotesha mahindi atavuna mahindi. Ulichopanda, umeotesha uzinzi utavuna uzinzi, umeotesha kutukana ndio utakavuna kesho kutwa. Kuua watu, kuiba, kuabudu miungu, kutumikia miungu, Ushirikina, ulevi, uongo na uasherati na kusengenya na kiburi na fitina na ulevi na bangi. Ndivyo ninavyotumikia hapa mimi kwenye huu msalaba. Navuna nilichopanda. Na wewe unanisikiliza hapo, ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Laiti leo uanze kusema kama huyu, kama sasa naenda kuvuna ninachopanda. Usipotubu dhambi zako leo, right here on this ground. Akasema Yesu, nakula nilichootesha. Hakuna mtu ambaye ataotesha maharage asile mchuzi wa maharage. Hivi ambavyo nimekaba na uwawa ndivyo nimeotesha hivi, nakula nilichopanda. Lakini Yesu, pamoja ni halali yangu niangamie mauti hapa kwenye msalaba, nikumbuke Yesu kwenye ufalme wako. Yesu akamjibu akamwambia, leo hii nakwambia utakuwa nami paradiso. Paradiso maana yake ni mbinguni. Naomba tusimame. Usiondoe mkono wako hapo alipouma. Funga macho yako. Biblia yako inasema leo utakuwa nami peponi. Sijalipenda hilo neno kabisa, lakini sasa mimi siko hapa kusahihisha, kuirekebisha Biblia. Lakini sio peponi, paradiso. Na paradiso maana yake ni jina la pili la mbinguni. Leo hii utakuwa nami mbinguni. Rahisi hivyo tu. Inua mkono wako mmoja juu, sio ule ambao umeweka mahali ambapo unaumwa. Mkutano mkubwa mno. Inua mkono wako mmoja juu, funga macho yako. Nini maana ya kufunga macho? Ni ili macho yako yasije yakavutika na jambo lingine, badala yake umuone Yesu Kristo pale msalabani akisema hivi, leo hii utakuwa nami, na kuahidi leo, hakika nakwambia leo hii utakuwa nami mbinguni. Ninamsihi Mungu wa Waebrania, ninamsihi Mungu aliyeumba mpoli, ninamsihi Mungu aliyeumba wewe kiumbe ulichosimama kwenye uwanja huu, hata wale ambao wako nje ya uwanja huu. Ninamsihi Mungu akubali kwamba wakati wako wa amani uwadie. Umesumbuka mno, lakini umeteseka mno, lakini umeugua mno, lakini umepata shida ya mahitaji mara nyingi mno, lakini nyumba yako imekuwa mzigo mzito mno, na watoto wameshindwa hata kutambua kwamba baba umelemewa, na mke wako amekuwa akiteseka sana, asiweze kuelewa kwamba mume wako anajitahidi lakini ameshindwa. Mateso, mzigo mzito wa maisha umelemea moyo wako. Unasikia watu wanasema kwamba natamani laiti nisingezaliwa. Mwingine anasema laiti nisingeolewa na huyu mtu. Mwingine anasema laiti nisingeoa huyu mwanamke. Watoto wanasema laiti nisingekuwa mtoto wa huyu mzazi. Lakini hawajui huyo anayelaumu wenzake jinsi ambavyo unayemlaumu amelemewa. Baba wa nyumbani amelemewa. Sio makusudi yake kwamba nyumba ikaekae kwa shida namna hiyo. Sio makusudi yake kwamba watoto wakose mahitaji ya chakula. Mama amelemewa. Mama naye akimwangalia mme ni kama mme asimami kwenye majukumu yake. Lakini mme asimamije majukumu yake? Maana watesi wake wamemzidi nguvu. Nguvu ya shetani ya kutesa ya kudhihaki. Biblia inasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Shetani akibisha hodi na mlango ukafunguliwa kwenye nyumba hiyo, hata kama ingekuwa una pato la kiasi gani, hilo pato halitaonekana linapita wapi. Hata kama pato lipo, shetani haangalii pato. Shetani anaangalia kwamba urafiki yake au sio rafiki yake. Ataingia kwenye ini licha ya kwamba ng'ombe wa maziwa wapo. Ataingia kwenye ugonjwa wa moyo licha ya kwamba mnaishi nyumba nzuri na nyumba nzuri na simu nzuri ya tachi, labda kuna na TV na nyumba ambayo imekaa vizuri na tiles na makochi. Hilo alimzuii shetani kuja na kuanza kukuletea kensa. Sasa haya yote umeyashindwa na hakuna anayeyashinda. Ameshinda yeye ambaye anasema katika Yohana, ulimwenguni kuna dhiki, jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Ombi langu jioni ya leo, laiti Mungu aliyoko juu mbinguni, na wala sio laiti, maana ndio kusudi lake. Mungu aliyoko juu mbinguni leo tu atokeze jawabu la maisha yako, akianzia kwenye viungo vya mwili wako, kung'oa kila pando ambalo umejioteshea wewe mwenyewe, kuishia dhambi na kumwacha Mungu pembeni, unaishi maisha ya yatima. Sema tu, baadaye nitakwambia useme. Sema kama alivyosema huyu Yesu, niko hapa nakufa, nakufa na ugonjwa wa kensa, niko hapa nakufa msalabani, niko hapa nakufa na uziwi, ni kipofu, ugonjwa wa moyo, kifaduro kama ni kifaduro, nina ugonjwa wa typhoid, nina ugonjwa wa shinikizo, nina ugonjwa wa kichwa, masikio yangu hasikii, macho yangu. Tazama yule alivyokuwa anakufa pale msalabani, alivyosema, akasema, Bwana, niko hapa Nakufa kifo cha halali niliyoyatumikia, lakini ninakuomba nikiwa hivi nakata roho, naomba unisaidie utakapokuja kwenye ufalme wako kutawala, unikumbuke. Yesu akamwambia leo hii, nakwambia leo hii, sio kesho. Weka mikono yako miwili kifuani. Mkutano mkuu, matendo ya Mungu makuu mno. Weka mikono yako miwili kifuani, sema maneno haya yanayokuongoza. Sema kwa sauti inayotoka ndani kwenye moyo. Sasa naomba useme kwa sauti kubwa toka kwenye kifua chako, yaani usikie sauti ikitoka kifuani na pandisha juu inakuja kwenye mdomo, ukifunga macho yako. Sema, Mwokozi wangu Yesu Kristo. Bado rudia, rudia tena, bado rudia, bado rudia kwa sauti ya zaidi. Ninasema kwako, mwenye huruma, mwenye rehema, unayening'inia msalabani Goligota, ukihukumiwa kunifia hapo msalabani kwa sababu ya kubeba hukumu yangu ya Mungu niliyostahili kwa maisha yaliyooza katika mwenendo wangu asubuhi mpaka asubuhi. Kazi yangu ni kumtenda Mungu wa mbinguni mabaya tu, naye yafahamu nisiyoyafahamu, uasherati na kuiba na uongo na kutukana na kiburi na ila na kulewa na ushirikina na uchawi na kila aina ya mabaya. Nimekaa katika kambi hiyo, na ndiyo kambi hiyo ya maovu imenipelekea magonjwa ambayo nimekuwa nayo ya ini, macho, masikio, kisukari, ugonjwa wa kensa na kushindwa kufanya na kuishi maisha ya uzima. Maisha yangu yote yamejaa laana, kwa sababu Mungu muumba, neno lako kwenye Wakorinto linasema amelaaniwa asiyempenda Yesu Kristo. Mungu, ninakukumbusha neno ambalo tumelisikia leo. Yule mwivi pale msalabani alikiri, akakubali, akaitika. Alikuwa anauawa msalabani kutokana na maovu yake. Na mimi hivyo hivyo ninajua nimekuwa katika hali hii kutokana na maisha yangu maovu ya kukuasi, ya kutenda mabaya mbele yako na mbele ya watu. Lakini Yesu, kumbuka yule mwivi pale msalabani alivyokulilia, akakuomba, akasema, pamoja na kwamba hapa msalabani ninavuna nilichopanda, lakini Yesu unikumbuke ufalmeni mwako. Na wewe ukamjibu Yesu Kristo ukamwambia, amini, leo hii utakuwa nami paradiso. Ukamponya. Ndiyo maana ukamtangazia kuwa kwenye ufalme wa mbinguni. Neno lako limesema ni ufalme wa haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Inua mikono yako miwili juu, yote juu. Ee Yesu, Yesu Kristo, na mimi nakuomba nikikuinulia hii mikono juu mbinguni, kama yule mwivi, kama yule muuaji, kama yule mkosaji alivyokupazia sauti pembeni mwako msalabani Golgotha, nami nimekuinulia mikono na kupazia sauti nikiwa katika uhalali wa maradhi haya yanayonitesa mwilini mwangu.
Lakini nakupazia sauti nikikuomba Yesu unirehemu, unirehemu katikati ya mimi kutumikia nilichopanda. Mateso haya nimeyapanda, magonjwa haya kwenye figo, kwenye ini, kwenye damu yangu, kwenye macho, kwenye masikio, kwenye mgongo, kwenye viungo vyangu, miguu, mikono, tumbo langu la chakula, utumbo mpana na mwembamba, na figo, na mapafu, na moyo, na damu, na mishipa, vyote nimeteseka, na ninajua ni kwa ajili ya niliyoyapanda. Maovu apandaye maovu atavuna maovu. Ila Yesu, kumbuka, kumbuka ulivyombadilishia yule mwizi pale msalabani alipokuomba msamaha. Nami Yesu uliye hai, uliyenifia msalabani Golgotha, siku ya leo Jumapili hii kwenye uwanja huu tarehe 15 mwezi huu wa 6, naomba iwe siku yangu maalum ya wewe kunihurumia, kunitangazia msamaha, kwa sababu tayari umeangikwa msalabani Golgotha, unatumikia mauti yangu. Nisamee Yesu, nisamee Yesu Kristo, nisamee unayetumikia hapo msalabani mauti yangu. Uniponye roho yangu, uniponye kila kiungo cha mwili wangu. Asante Yesu, niweke huru, huru mbali na magonjwa haya yote, uniweke huru mbali na hukumu ya jehanamu tangu sasa na hata milele. Naomba Yesu unijulishe sasa hivi kwa kunitendea kama uliomjulisha yule muuaji msalabani Golgotha, ukamwambia amini amini, leo hii utakuwa nami paradiso. Yesu, naomba nitamkie kwenye roho yangu. Wewe Yesu, nakuomba unitamkie hilo neno kwenye roho yangu, kwenye viungo vyangu, anzia utosi, kichwa chote, shingo yote, mabega yote, mgongo wote na miguu, ndani na nje ya mwili wangu, roho yangu, mwili wangu. Yesu Mwokozi, nitangazie hilo tangazo kwamba sasa hivi, kuanzia sasa hivi niko na wewe paradiso, niko na wewe kwenye uzima, niko na wewe kwenye ufalme wa mbinguni kwa Mungu Baba aliyekutuma kuniokoa msalabani. Asante Yesu, maana umesha nitangazia kwa kuniponya magonjwa yote, anzia utosi wa kichwa changu hadi nyayo. Mpigie Yesu makofi mengi sana. Mpigie Yesu makofi mengi sana. Bado, bado, mpigie Yesu makofi mengi sana.